Mimi ni Simiyu Timbe Barasa. Mimi ni mwenyekiti wa utamaduni hapa Namunyu. Nimesafiri kutoka Mombasa kuja kuhakikisha kwamba mtoto wa dadangu anapashwa tohara. Na hii ni mtoto ambaye nimelea. Nataka nishukuru kwanza umati, kwa sababu kuanzia jana nikifika tulihakikisha kwamba mtoto anapashwa tohara saa 5 asubuhi, si mambo ya mapema mapema. Mimi mwenyewe ni msawa namba 6. Nilipashwa tohara tarehe 8 mwezi wa 8 Jumamosi mwaka 1998. Nataka niwasihi Wakenya wote ambao wanatoka magharibi, usidhubutu kupeleka mtoto hospitalini. Tufanye utamaduni hapa nyumbani. Kwa sababu gani? Tumeanza kupotoka sisi Wabukusu. Watoto wote waje wakatwe visu wapi? Nyumbani. Kwa sababu gani? Huu umati ambao umejaa hapa, Wanjala hajalipia fare ya watu, wamekuja wenyewe. Sasa wamama ambao mko hapa na wazee ambao mko hapa, kanisa tunaenda, lakini hata kwa Biblia Musa alikuwa anapenda utamaduni, na mimi pia naitwa Musa. Sasa nadhihirisha utamaduni wa Musa katika Biblia. Nataka nimshukuru ndugu yangu Festus ambaye amempaka mtoto matope leo. Mimi mwenyewe ndio nimejaribu kufanya masuala ya kitamaduni asubuhi, nikampaka yale masuala makuu ya jamii, nikambariki. Na watu ambao wanauoga, sisi kuna miungu wetu wa kututetea sisi. Na kuanzia leo nataka niwashukuru. Nikimaliza, nikisafiri, mimi kama mtalii ambaye nasambaza utamaduni Kenya nzima, kuhakikisha ya kwamba utamaduni wa Kibukusu unazidi kufanya nini? Kudumishwa. Tumeelewana? Usijaribu tena, narejelea mara tatu, kupeleka mtoto hospitalini. Mtoto aje wapi? Nyumbani. Saa ngapi?
Nashukuru mtoto amesimama kisu. Naomba vijana wewe kwa basasi ya sai wache niko nasema kwa media baba kwa kiba Moffat, kama muko hapa muende nyumbani. Moffat alisema baba kwa kibakali hakuna pa mambo ya baba kwa hapa bale be omwana omutua ebechanga bukeni.
Kwa mjomba wake mtoto aliye tahiri, na nawasihi Wakenya wote venye ndugu yangu alisema mwanzo, watoto tuwatumie katika mila na tumaintain hiyo mila, at least tuwe na heshima hata kwa mwingine yule anayefanya mengine kama haya. Sitawachosha kwa sababu nimefanya mambo mengi usiku wa leo. Simbarikiwe na hayo.
Mimi ni Mukasa tena baba ya mtoto. Mimi nimefurahia sana vile Bwana Musa amesema Wabukusu wote wa magharibi mtayarishe watoto wapi?
Nyumbani.
Tunaongeza hata na watoto wapi? Na tupendane.
Na Unajua nimelala nje, usinipeleke mbio.
asante.
Sasa huyu ni brother yangu, tumetahiriwa na yeye, tumetembea na yeye, nimemtahirisha, siku imekuwa mzuri. Na ndawasihi Wakenya, mtoto akienda hospitalini huwa anakuja na changamoto nyingi sana, anajipaka matope. Na kama jamii wa Waluhya, mtoto anatahiriwa kwa Lwanyi kama vile tumetairisha hii. Alafu Wakenya wote nawasihi, sisi ndio Sifuna. Na sisi tumekuja. Linda Mwananchi.
Eweze mwabone. Eweze mwabone. Sifuna kamile mwalo Natembeya. Eweze mwabone. Sifuna. Sifuna kamile mwalo Natembeya ngaki. Haya, sawa. Nataka kushukuru sana haswa vijana wa maeneo haya ya Bungoma West. Nataka kuwahimiza pia hata vijana ambao wamesajili kama wapiga kura kulingana na mila na desturi za Kiafrika huku Bungoma West, haswa Sirisia, Lwandanyi Ward, nawahimiza siku ya kupiga kura mjitokeze kama jamii ya Mulembe, tuamue kitu moja na tupitishe Sifuna kama kiongozi wetu huku Western.
Shukran Kevo.